Kwenye huu mchezo mkiwa na yule kocha ambaye ulikuwa umemzungumza kwamba wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao walikuwa wanatamani kuona anaondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Tunamzungumzia Romain Folz, lakini pia tumeshuhudia ongezo la kocha mpya ambaye ametajwa kuwa kocha msaidizi, amekuja kutia nguvu pale. Unadhani ongezeko hili linaenda kurejesha ile Young Africans ambayo mlikuwa mnahitaji kwa muda mrefu, tofauti na hii ya pira minuno ya Romain Folz?
Kwanza nikiri nilisema na nikiri bado na mtazamo huo huo, lakini nimpongeze sana Engineer Hersi. Amesikia kilio cha wananchi, amesikia kilio cha Dossa, amefanya maamuzi kwa 50%. Bado namdai maamuzi ya 50%.
50.
Maana yangu ni nini? Lengo la wananchi na lengo la Dossa ilikuwa ni kumuondoa Mwalimu Folz. Inawezekana hakutaka moja kwa moja kuonekana ameshindikizwa na mashabiki. Inawezekana hakutaka moja kwa moja kuwaaminisha watu kwamba ameshindikizwa na Dossa kumuondoa Romain Folz. Amekuja kutuletea kocha msaidizi. Ni mafanikio pia kwetu. Ni furaha pia kama wananchi wetu. Hatuwezi tukamzungumzia sana kocha msaidizi kwa sababu bado utendaji kazi wake hatuja kuona. Ila imani yangu, fikra zangu, tunakwenda kuongeza kitu.
Dossa, ujio wa kocha msaidizi umezua pia maswali mengi kwa watu, namna ya utambulisho wake, akitajwa Ally Shabani Kamwe alimtaja kwamba pira burudani limekuja. Watu wanajiuliza huyu ni kocha msaidizi, kwa nini pira libadilike na wakati kocha mkuu bado yupo? Lakini kubwa zaidi ukifuatilia kwenye mazoezi ya Young Africans, anayesimama pale na kuliongoza jaramba la wachezaji ni kocha msaidizi. Hii ina maana gani Dossa?
Nimpongeze afisa habari kwa kutambua na kwa kujua kwamba wananchi wake, wanachama wake, mashabiki wake wanahitaji pira burudani. Tulikuwa tunashinda lakini hatufurahi. Tulikuwa tunashinda lakini kwa kushikilia bomba. This is our time. Kama amesema mpira burudani, ndio tunavyohitaji. Nimepokea maoni mingi, shindikizo kubwa la kwenda kumzungumzia kocha, lakini tuwape subra kwanza kwa sababu kocha msaidizi amekuja. Tumpe muda. Umeniuliza hapo kuhusiana na kocha msaidizi kusimama kwenye mazoezi. Mimi nafikiri kocha msaidizi anatumwa na kocha mkuu.
Okay.
Kocha msaidizi anapewa oda na kocha mkuu, si ndio? Mwacha fanya hiyo kazi. Ila bado na tumaini langu ni Yanga kuiona ikiwa na kocha mwingine mkuu wa Young Africans, sio Folz.
Inasemekana kwa namna ambavyo watu wanatoa tathmini yao kuhusiana na huyu kocha msaidizi. Tunamzungumza sana kwa sababu amekuja kuwa kocha mwenye sifa kubwa ambazo zinatajwa hata ni zaidi za Romain Folz, ndio maana imekuwa kizungumkuti kumtaja kama kocha msaidizi. Ina maana kwamba ni Yanga wanaandaa mazingira ya maisha bila kocha Romain Folz, ndio maana wamemleta huyu kocha.
Sitaki kusema moja kwa moja, ile kwa mawazo yangu binafsi, kwa maoni yangu binafsi, natamani kocha Folz aondoke. Kocha Folz ni mmoja, lakini wanaumia ni wengi. Inawezekana kuondoka kwake wananchi wakarudisha tabasamu lao, wakarudisha imani yao, wakarudisha furaha yao, si ndio? Lakini mtanange, sisi kama Yanga tuna historia kubwa sana makocha wa Malawi. Nyuma huko tumeshakuwa na kocha Jack Chamangwana, mmoja kocha bora kabisa aliyewahi kupita ndani ya Yanga. Amefanya kazi kubwa, ametupa mafanikio, lakini pia alituweka kwenye ramani ya soka barani Afrika. Kwa hiyo hata huyu sina shaka naye kubwa, lakini tutakuja kumzungumza direct baada ya mchezo wa CAF Champions League ambao unazungumzia wa kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo kwa sasa tutumie maneno moja, tusiseme kwa kumaliza. Tusiseme kwa kumaliza.
Kwa kumaliza
Kama ni sifa tutampa baada ya kazi yake ya kwanza. Kama ni kumkosoa tutakuja kumkosoa baada ya kazi yake ya kwanza.
kwanza,
Tuwape muda kwa mchezo wa kesho.
lakini tukilimaliza hapo kwamba ni muda wa kocha Romain Folz kuwapisha Young Africans.
Mimi ukiniuliza swali hilo nakwenda direct kabisa. Natamani, sitaki kusema nataka kwa sababu sina mamlaka hayo, lakini natamani kuona siku moja Mwalimu Folz amepokana na klabu yetu. Mwalimu Folz amepokana na Yanga. Kwa sababu leo hii ukiangalia watu wanaomkingia kifua Romain Folz, asilimia kubwa ni watu wa Simba. Asilimia kubwa ni wale waandishi ambao inawezekana wamechukua 10%.
Okay.
Kwa hiyo sisi tulikuwa na uchungu na timu yetu. Sisi tunaumia kwa ajili ya timu yetu. Mimi hususan ukiniuliza swali hilo nitakwambia jibu ni rahisi sana. Mungu ikimpendeza muondoe Romain Folz.
Nafasi yenu kwenda hatua ya makundi kwa hao wapinzani ambao umewatazama Dossa, Simba Strikers, unaiona iko kwa namna gani kutokana na performance ambayo umeishuhudia na maingizo mapya kwenye kikosi cha Young Africans?
Kubwa sana imani yetu, kubwa sana. Kama nilivyotanguliza awali nikasema lengo na mipango yetu ni kuhakikisha tunakwenda kutengeneza standard ya mfululizo kucheza hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kikosi chetu kina thamani ya zaidi ya makundi. Na ndio maana nikasema matarajio yetu ni makubwa, lakini hatuwezi tukawadharau wapinzani wetu. Tunajua CAF Champions League sio kila timu inaweza kucheza mashindano. Na ndio maana kuna nchi zina timu bora lakini leo zipo kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo hata hawa licha kwamba wanatoka Malawi, nchi ndogo kwenye sekta ya michezo, mpira wa miguu, lakini bado hatutaweza kuwabeza moja kwa moja kwamba ni opponent dhaifu. Tutawaheshimu, lakini bado mipango yetu ni kuhakikisha tunakwenda kucheza hatua CAF Champions League. Na mimi nikwambie mtanange, sisi kuvuka hatua ya makundi ya CAF Champions League tutavukia Malawi, hatutavukia Dar es Salaam.
Kuvuka hatua ya Champions League mapema.
Tutavukia Malawi, sio Dar es Salaam.
Kwa kazi mnaenda kuimalizia Malawi.
Tutavukia Malawi, sio Dar es Salaam. Dar es Salaam tutakuja ni kufanya hitimisho. Lakini malengo yetu, mipango yetu ni kwenda kufuzu hatua ya makundi ya CAF Champions League tukiwa tuko nchini Malawi.
Malawi mapema. Dossa umezungumza vizuri na kusema kwamba Young Africans mnatamani kuwa ni ile timu ambayo kwenda hatua ya makundi ama kufika robo, yani ni kawaida yenu kwenye michuano hii. Hapo ulikuwa unawalenga wapinzani wenu Simba ambao ndio kawaida yao, imekuwa kama desturi hadi mkafikia hatua ya kuwaita mwaka robo, lakini mpaka wakafika mwaka fainali. Wao wametua panaitwa S-Twin kwenda na wenyewe kuwavaa wapinzani wao katika harakati hizi hizi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ajili ya kuwavaa wapinzani wao wanaitwa Nsingizini. Tuzungumze kwa upande wa wapinzani wako, una wasiwasi nao kwenye hii hatua ambao wako sasa hivi na wapinzani ambao wanaenda kukutana nao?
Kwanza niwapongeze kwa kufika hatua hii, lakini niwatakie kila laheri. Matarajio yangu, imani yangu, lakini bado historia ya Simba Sports Club inatuhukumu watu wote tunaosema kwamba Simba ina uwezo mkubwa wa kucheza hizi hatua. Ukitafuta timu kutoka Tanzania ambayo ina consistency ya kucheza hatua ya robo finali ya CAF Champions League, mashindano ya Afrika, huwezi ukamwondoa Simba Sports Club. Ndio maana nikasema sisi kama Yanga hatuwezi kusema kwamba tutaiga kwa mtu fulani, lakini bado uhalisia utabaki pale pale. Simba Sports Club ni timu pekee kutoka Tanzania ambayo imecheza hizi hatua mara nyingi zaidi kuliko timu nyingine yoyote.
Simba wana meneja mpya Dimitar Pantev, na umeona taarifa ambazo hatujashuhudia michezo ambayo wamecheza kirafiki, lakini wamecheza dhidi ya Al Hilal ya Omdurman kutoka Sudani. Mchezo wa kwanza wakishinda bao 2-1, lakini mchezo wa pili wakipoteza bao 4-1. Unadhani hii ilikuwa inaleta taswira gani kwa meneja mpya wa Simba na wana Simba kwa ujumla?
Kwanza wamecheza na timu bora Al Hilal. Ukimuuliza shabiki wa Azam FC anajua ubora wa Al Hilal. Ukimuuliza shabiki wa Singida Black Stars anajua ubora wa Al Hilal. Lakini hata sisi Yanga
Mnajua.
tukipelekwa pale Benjamin Mkapa tukimuelezea Al Hilal, basi majibu ni mafupi sana, alitufunga kwenye lile diba. Lakini lengo sio huo mchezo, lengo ni kuja kwa mwalimu ndani ya Simba Sports Club. Mtanange, moja ya mchezo ambao utakuwa bora sana kwa wachezaji wa Simba ni mchezo huu wa CAF Champions League. Duniani kote vilabu vyote vinapoleta mwalimu mpya, hata wachezaji wake wawe ni wabovu namna gani, basi watacheza kwa kiwango kikubwa sana.
Kutafuta namba kwa kocha mpya.
Tutarajie kiwango kikubwa kwa Simba. Tutarajie performance bora kwa wachezaji wa Simba. Sitaki kusema kwamba Simba haina wachezaji wazuri, no. Moja miongoni mwa vilabu ambayo pia imekusanya wachezaji bora ni Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba sio story wao kwenye hii hatua.
Simba wanachotaka kwenda kutuonyesha Watanzania kesho kutwa ama kesho ni kwa namna gani meneja wao amekwenda kulisimamia benchi la ufundi. Imani yangu atashinda na imani yangu atashinda ushindi mkubwa sana siku ya kesho.
Dosso, wewe ni mtu wa mpira ndio maana nakuleta pia kwa wapinzani wako Simba. Wanaenda kumkosa golikipa Pinpin Camara. Yuko pale Yakubu Suleiman pamoja na Hussein Abel. Umemtazama Yakubu kwenye akitumika kwenye timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia kwenye baadhi ya michezo ambayo aliaminiwa. Kukosekana kwa Pinpin Camara kwenye kikosi cha Simba kunaweza kuwa na pengo la aina yoyote?
Yakubu ni goalkeeper bora sana. Na ubora wa Yakubu haukupatikana ndani ya Simba Sports Club. Ubora wa Yakubu umepatikana kule alipotoka JKT chini ya mwalimu Ahmed Ally.
JKT.
Mtanange, tuwe wa kweli, hatuwezi kumfananisha Yakubu Suleiman na Pinpin Camara.
Hatuwezi?
Kumfananisha Yakubu Suleiman na Pinpin Camara. Maana yangu ni nini? Kamara ni best goalkeeper last season. Licha ya kuwa kwamba tuzo zimechelewa kutolewa, ila kwa mimi naamini ana deserve na naamini atadeserve kuchukua tuzo ya goalkeeper bora msimu uliomalizika. Naweza nikasema ni pigo kwa wanasimba, lakini bado naiona Simba ipo kwenye mikono salama chini ya Yakubu Suleiman.
Suleiman.
Lakini mwambieni Yakubu ni goalkeeper bora, ni goalkeeper mzuri, lakini ni goalkeeper mwenye wasiwasi mwingi golini.
Golikipa mwenye wasiwasi mwingi.
Mwingi golini. Nimemwangalia kwenye mashindano ya kufuzu World Cup akiwa kwenye national team ya Tanzania Taifa Stars. Ni goalkeeper ambaye anafanya makosa sana kwenye miguu yake. Kwa hiyo naamini ana washauri wake, naamini ana kocha wake ambaye ni goalkeeper wa makipa, ataendelea kumjenga siku hadi siku kuelekea na yeye anapata utulivu ndani ya goalkeeper. Ila kukosekana kwa Kamara bado haitakuwa tatizo kwa Simba Sports Club kufuzu hatua inayofuata, nikimaanisha hatua ya makundi ya CAF Champions League.
Alassane Kante umemfuatilia pia toka amesajiliwa na Simba na wanamkosa kwenye huu mchezo. Pengo unaliona ama Simba sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni timu ambayo imesajili wachezaji ambao akitoka huyu bado kuna mwingine anakava ile nafasi?
Alassane Kante ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri. Bado hajakliki moja kwa moja ndani ya Simba Sports Club. Bado hajaonyesha kile kitu ambacho alikuwa nacho huko alipotoka. Naamini ataendelea kuimarika. Kukosekana kwake siwezi nikasema itakuwa ni pigo moja kwa moja. Simba amesajili wachezaji wengi, lakini kabla hapo Simba kwenye lile eneo pia walikuwa na watu wengi. Bado naiona Simba ile ile ambayo itaendelea kumkosa Alassane Kante. Mtanange, Simba kuna wachezaji wakikosekana, mimi naweza nikasema Simba inaenda kuyumba.
Kama wachezaji gani?
Sitarajii na siombi Simba imkose Morris Abraham.
Morsi Abraham, kijana mzawa kabisa.
Sitarajii na siombi kuiangalia Simba bila ya Nabii Kamara.
Nabi Kamara.
Mchezaji bora sana.
Wameongeza nini hao wachezaji wawili Morsi Abraham pamoja na Nabi Kamara, kwa sababu tunajua ni maingizo mapya na wewe unasema hutarajii kuona kwamba Simba wakiwakosa hao watu?
Kuongeza kitu amekiongeza, na ndio maana Simba ipo hatua hii ambayo ipo. Simba naelewa vizuri. Lakini ukimwangalia mchezaji yeye mwenyewe alivyo, ni mchezaji wa daraja la juu sana. Mchezaji anaweza kawa daraja la juu afu timu ikamwangusha. Lakini bado kina Kamara na Morris wameendelea kuishikilia Simba kuhakikisha wanafikia malengo waliojiwekea, kama ni kucheza fainali, kama ni kucheza nusu, ama kucheza hatua ambayo wenyewe wamezoea, kama sisi Watanzania tunazoita mwaka robo.
Karobo.
Morris Abraham ni talented player. Nabi Kamara ni talented. Ni mchezaji ambao hawahitaji mazoezi. Kocha kuna nyakati anaangalia ni mchezaji gani leo amefanya mazoezi vizuri kwenye viwanja vya mazoezi. Ila sio kwa Nabi Kamara. Ila sio kwa Morris. Mimi naamini hata asifanye mazoezi siku nzima, bado wanaweza kuvaa jezi ya Simba na bado wanaweza kuipambania Simba kuhakikisha wanavuka hatua ambayo wenyewe wameikusudia.
Hii unanipa kuzungumza kitu kimoja. Niliwahi kusikia story, kuna wachezaji ambao ni wana vipaji halisia na wachezaji ambao wanahitaji kukochiwa ili kutengeneza ubora wao.
Hawa kina Morsi pamoja na Nabi Kamara umesema hata wasipofanya mazoezi wanaenda kukupa kile kitu ambacho unakihitaji. Tunasema hivi ni vipaji halisia.
Yep. Mchezaji kama Kibu Dennis ni mchezaji mpaka apate mbinu za mwalimu. Mchezaji kama Muzamiru Yasin ni wachezaji ambao mpaka mwalimu awafundishe. Lakini not kwa Morris Abraham. Not kwa tofauti kabisa.
Nabi Kamara.
Mfano sisi kule kwetu upande wetu tulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Stephane Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye hakuhitaji mwalimu. Na ndio maana yeye mwenyewe baada ya kuwa ametolewa, kimaanisha substitute, anakwenda kuwa kocha yeye, kuwafundisha wenzake.
Nakumbuka.
Sio unaona vizuri? Kuna mchezaji tunaye Pacome Zouzoua, Dumbia yupo hivi sasa. Ecua yule pale. Si wachezaji ambao ni lazima mwalimu awafundishe. Ni wachezaji ambao wako matured kabisa, ni wachezaji ambao wana talented, ni wachezaji ambao wanajua ni nini wanakihitaji ndani ya dakika 90. Kwa hiyo kwangu mimi wapo wachezaji ambao wanahitaji mwalimu na wapo wachezaji ambao hawahitaji mwalimu. Mfano ni Morris, mfano na nani?
Nabi Kamara.
Nabi Kamara. Hawa hawahitaji mwalimu. Ni wao tu wenyewe kuvaa jezi, kufanya mazoezi. Unajua unaweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kutafuta pumzi, si ndio? Kutafuta fitness, sio kutafuta ball control. Kwa hiyo wale kina Morris, wale kina Nabi Kamara ni wachezaji ambao kama wakifanya mazoezi wanatafuta pumzi, wanatafuta na energy, sio kwa ajili ya kufanya mpira wa miguu.
Fitness. Sawa, tumeona pia kwa upande wa Simba wameleta kocha wa magolikipa. Hii ina maana tutarajie kuwashuhudia kina Hussein Abeli pamoja na Yakubu Suleiman wazawa hawa wakifanya vizuri zaidi kwa ujio wa kocha wa magolikipa wapya kwa upande wako.
Mimi siamini kama wachezaji wazawa hawafanyi vizuri. Vilabu vyetu vina kasumba ya kuthamini wageni. Mtanange ni shahidi. Abdultwalibu Msheri kabla ya kuja Yanga, kule alipokuwa alikuwa kipa bora. Abubakar Komen kabla ya kuja Yanga, kule alipokuwa alikuwa ni goalkeeper bora.
Bora, yes.
Hossein Abeli alkadhalika. Yakubu huyo hapa Suleiman, wote walikuwa makipa bora. Lakini sisi bado tunaamini mchezaji anayotoka nje ya nchi ni mchezaji mwenye kupewa value kubwa kuliko mzawa. Siamini kwamba Msheri anahitaji kocha magolikipa zaidi. Siamini kwamba hawa kina Yakubu, Hussein Abeli wanahitaji makocha magolikipa. Wana vipaji, wana uwezo. Wao wanachohitaji ni nafasi tu ya kuonyesha ubora wao ndani ya lango na kuzisaidia vilabu vyao.
Nafasi.
Lakini kwenye hoja kuletwa golikipa bora, siwezi ni kocha makipa, siwezi nikaizungumzia sana kwa sababu mimi siamini kwamba hawa magolikipa wetu bado wanahitaji namna ya kufundishwa ya kudaka, mimi siamini hilo.
Tunamaliza na hili Dossa. Tunaenda kwenye hii michuano Yanga mkiwa na tunasema target yenu tofauti na Simba kabisa. Simba wanakuambia wanaitaka nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Young Africans mnahitaji hatua ya makundi ama robo fainali. Alizungumza Engineer Hersi Said. Hii ina maana gani?
Iko sawa. Iko sawa. Unajua ukizungumzia Simba, Simba ni rahisi sana kumdai ubingwa. Simba ni rahisi sana kumdai ubingwa CAF Champions League.
Simba ni rahisi?
Sana kumdai ubingwa wa CAF Champions League. Kwa nini? Ni kwa sababu ndio timu pekee kutokea Tanzania, ndio timu pekee kutokea East Africa Mashariki na Kati amecheza robo zaidi ya mara 6 mara 7.
Uko sahihi.
Kwa hiyo wao wakikaa kwenye mipango yao, siamini kama wanafikiria kucheza robo finali ya CAF Champions League.
Wanaiwaza nusu.
Sio mnaona vizuri? Lakini to be honest, sisi Yanga mafanikio yetu makubwa kwenye CAF Champions League ni kucheza tu ya makundi. Ni kucheza robo finali. Na nafikiri tumecheza mara moja tukiwa tuna akili timamu.
Ukiwa na akili timamu.
Ya, mimi
Ukiwa unajitambua.
nakumbuka tumecheza akiwa kocha ni Miguel Gamondi. Si ndio? Lakini bado ukiangalia kwenye history ya klabu yetu utaonyesha kuna miaka zaidi ya 20 hatuja kucheza hatua ya CAF Champions League group stage. Sio unaona? Lakini Simba kwenye miaka 10 anacheza hizi hatua. Kwa hiyo kama tukiamua kuweka umoja wa nchi, nani wa kumdai ubingwa wa CAF Champions League? Tutamwambia Simba tuletee ubingwa.
Lakini kwa sababu Yanga ina mipango yake na Simba ina mipango yake, Azam ana mipango yake, Singida ina mipango yake, kila mtu anasimama kwenye mipango yake. Lakini mtu wa kwanza kumdai ubingwa wa Afrika ni Simba Sports Club, kwa sababu ndio timu pekee kwenye nchi yetu East Africa Mashariki na Kati ndio anacheza robo finali mara nyingi kuliko klabu nyingine yoyote kwenye nchi.
Dosa, na swali la mwisho. Mtaani kumekuwa na maswali mengi kati ya Simba na Yanga kwenye hizi hatua, kwenye hizi mechi. Nani ambaye anacheza na timu mchekea? Kwa sababu mtaani kila mtu anasema umekutana na Kibonde, umekutana na Kibonde. Wewe ukipima nani ambaye unaona amepata mchekea kati ya Simba na Yanga?
Haya mashindano Yanga na Simba wanacheza mashindano ya CAF Champions League. CAF Champions League sio kwa kila timu.
CAF Champions League.
Sio kwa kila timu.
Ukiwa na maana gani?
CAF Champions League sio kwa kila nchi. Kuna nchi zina vilabu vizuri lakini leo hawapo kwenye mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo mimi swali langu la kumjibu Sanga ni kumwambia tu yoyote anaocheza kwenye mashindano ya CAF Champions League anastahili kucheza kwenye hayo mashindano.
Nani anakutana na mchekea
Na yoyote anaocheza kwenye haya mashindano ligi ni timu bora, ni timu nzuri na ni timu imara. Kwa hiyo ukiniuliza kati ya Yanga na Simba nani anapata mchekea, mimi nitashindwa kumjibu moja kwa moja.
Lakini tunaona Nsingizini na Simba, ipi ambayo unaona ataenda kutoa upinzani mkubwa?
Sasa ukisema atakwenda kutoa upinzani, hapo itakuwa ni share haya, si ndio? Hiyo itakuwa ni share haya. Lakini baada ya kuwa tumeshapata nani, mfano turudi kwenye mechi zilizopita. Yanga alicheza na timu moja kutokea wapi? Amecheza kutoka timu gani?
kwenye hatua ya mwanzo?
Hii ya awali. Ya wapi? Ilikuwa nchi gani? Ya Angola. Simba akacheza na timu gani?
Gaborone United.
Mimi ukiniuliza kwenye hivyo vilabu viwili, mimi nitakwambia Gaborone alikuwa ni timu bora kuliko ile nyingine.
Vipi kuhusu hawa wawili?
Hawa wawili bado sijawaangalia.
Lakini msemaji wa Simba amesema wao wanapita njia ngumu kuliko timu yoyote hapa Tanzania.
Ndio kazi yake.
Lakini yupo sahihi?
Ndio kazi yake. Hakuna kitu chengine chochote atakuja kukisema zaidi ya kuvutia upande wake. Lakini unapokuja kwenye udau wa mpira, unapokuja kwa maendeleo ya mpira wa miguu, lazima uwe umenyooka. Ndio maana nikasema kwenye hatua ya awali kati ya Simba na Yanga, binafsi nimemwona Simba amepitia wakati mgumu kuliko Yanga.
Yanga.
Na ukitaka kuprove hivyo, mpaka dakika ya mwisho Simba kuwa anatamani mechi iishe ili wao wavuke hatua inayofuata. Mimi nafikiri itakuwa nimemjibu vizuri sana Mtarangi.
Hatua inayofuata. Tugusie Azam pamoja na Singida kwa ufupi tu, kwa sababu tumekuwa tunakuwa na wawakilishi wengi, lakini wanaoenda mbele ni wachache, wengi wanakwama nafasi zao. Sasa hivi Azam wanakutana na KMKM, huenda ni nafasi yake sasa kwenda hatua ya makundi.
Azam anaingia group stage for the first time. Singida naye hivyo hivyo anacheza group stage. Yanga naye anacheza group stage. Simba naye anacheza group stage. Lakini not Tanange. Moja timu ambayo itakuja kutupa surprise msimu huu kwangu mimi ni Singida Black Stars.
Kwa nini?
Ina kocha bora, ina wachezaji bora, lakini pia ina uchu na inataka kufuta kelele zote zinazopigwa Kariakoo. Mimi ukiniuliza kuhusiana na timu ambayo itatoa surprise msimu huu kwenye CAF Champions League, mimi wa kwanza namweka Singida Black Stars, wengine wanafuata nyuma.
Singida Black. Asante Dosa.
Asante sana.